Watu 20 wamejeruhiwa vibaya baada ya magari mawili waliokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana katika barabara kuu ya Malindi Mombasa. Mwanahabari wetu Diana Wanyonyi na taarifa zaidi kutoka Mombasa.
Ajali hiyo iliyohusisha magari mawili ya abiria maarufu kama matatu ilitokea katika eneo ambalo ajali nyingine mbaya ilifanyika wiki iliyopita na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 10. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo la Malindi, John Kemboi, amesema matatu moja iliyokuwa imetoka mjini Mombasa iligongana ana kwa ana na nyingine iliyokuwa ikitoka mjini Malindi. Wakazi wamesema chanzo cha ajali eneo hilo limesababishwa na barabara inayoendelea kukarabatiwa.
Serikali, kitu chenye naweza sema kwanza, hii barabara venye inatengenezwa, yani inafaa watengeneze kwa wakati unaofaa, kwa sababu hizo mabonde ndo imekuwa chanzo kikubwa kwa hizo ajali kufanyika.
Kwa saa hizi kama hospitali tumeona watu 21, miongoni mwao ni wanaume waliokomaa 16, wanawake 4 na watoto na mtoto mmoja. Katika hao majeruhi 21 kuna wale ambao wameumia 4 wana mivunjiko, na hao ndio ambao tunasema wako hali ya kwamba wamepata severe injuries.
Wiki iliyopita watu 15 walifariki katika ajali mbaya eneo hilo la tukio ambayo ilihusisha basi la abiria la Muhusin iliyokuwa imetoka Mombasa kuelekea Garissa na basi ndogo iliyokuwa ikielekea Mombasa. Diana Wanyonyi, ITV, Mombasa.